DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Hujambo msikilizaji na karibu kwenye matangazo yetu. Ni saa 11 kwa hapa Ujerumani, sawa na saa 12 Afrika Mashariki. Mimi ni Saumu Mwasimba, kwa niaba ya wote utakaowasikia, tuwe pamoja.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji wako jioni hii ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani zaidhinisha tathmini juu ya mwitikio wa COVID-19. Pande hasimu nchini Syria za kubaliana kukutana kwa mazungumzo ya kuunda katiba mjini Geneva. Na kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa asifu kukamatwa kwa Félicien Kabuga. Habari kamili. Geneva. Mataifa wanachama wa Shirika la Afya Duniani WHO kwa sauti moja yamepitisha azimio lililowasilishwa na wanachama wa Umoja wa Ulaya na mataifa ya Afrika na mengine unaotoa wito wa kufanyika kwa tathmini huru na pana kuhusu mwitikio wa kimataifa dhidi ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaoratibiwa na Shirika la Afya Duniani. Marekani imelikosoa vikali shirika hilo na uhusiano wake na China ambako mlipuko huo ulianzia. Jana usiku, Rais wa Marekani Donald Trump aliorodhesha wasiwasi na ukosoaji kuhusu WHO katika barua aliyoituma kwa mkurugenzi wake mkuu Tedros Adhanom Ghebreyesus. Mataifa yameunga mkono azimio hilo linalomtaka mkurugenzi mkuu huyo kuanzisha mapema iwezekanavyo tathmini kupitia uzoefu uliopatikana na masomo yaliyotokana na uitikiaji wa kimataifa ulioongozwa na WHO kuhusu COVID-19, lakini haikubainika wazi ni namna gani, lini au nani atafanya tathmini hiyo. Kunduz. Maafisa nchini Afghanistan wamesema vikosi vya ulinzi vimezuia shambulizi kali la Taliban mjini Kunduz, mji wa kimkakati ulioko kaskazini mwa Afghanistan ambao uliangukia kwa muda mikononi mwa wapiganaji hao mara mbili huko nyuma. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi, wapiganaji wa Taliban walivishambulia vituo kadhaa vya wanajeshi wa serikali nje ya mji huo majira ya saa 7 usiku na kusababisha mapigano makali. Taarifa ya wizara hiyo imesema shambulio hilo lilizuiwa kwa msaada wa mashambulizi ya ndege ambapo wapiganaji 11 wa Taliban waliuawa na wanane walijeruhiwa katika mapigano yaliyodumu kwa masaa kadhaa. Shambulio hilo linafuatia tangazo la Rais Ashraf Ghani wiki iliyopita kuanzisha tena mashambulizi dhidi ya waasi hao baada ya mfululizo wa mashambulizi ya kikatili. Geneva. Pande zinazohasimiana katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria zimekubaliana kukutana mjini Geneva kwa ajili ya majadiliano juu ya katiba. Haya yamefahamishwa na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa Geir Pedersen akisema kuwa mazungumzo hayo yanaweza kutoa fursa ya kupunguza hali ya kutoaminiana iliyokita mizizi kati ya pande hizo.
There is a relative calm in Idlib.
Kuna utulivu fulani mkoani Idlib.
Ceasefire that Turkey and Russia entered into beginning of March is still by and large holding.
Makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa kati ya Uturuki na Urusi mwanzoni mwa Machi yanaendelea kuheshimiwa. Na nimesema hii ni habari njema, lakini pia nimesema uhasama unaweza kurejea na hilo linaweza kuwa na madhara makubwa, sio tu mkoani Idlib, lakini pia katika maeneo mengi ya Syria.
And I've said that but I've also warned that hostilities could but in many other parts of Syria as well.
Pedersen amezihimiza Marekani na Urusi zinazounga mkono pande kinzani kuanza mazungumzo na kuunga mkono mchakato wa amani. Hakutoa tarehe ya kukutana kwa kamati ya katiba, lakini amesema hali ya janga itakaporuhusu, pande hizo zimekubali kukutana Geneva na zimekubaliana juu ya ajenda ya mkutano huo. Geneva. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesifu hatua ya kukamatwa nchini Ufaransa kwa Félicien Kabuga, mmoja wa watoro muhimu wa mwisho wanaotafutwa kwa kuhusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda.
Kabuga mwenye umri wa miaka 84 alikamatwa katika viunga vya mji wa Paris siku ya Jumamosi ambako alikuwa akiishi kwa utambulisho wa uongo. Kabuga ambaye aliwahi kuwa mmoja ya matajiri wakubwa zaidi nchini Rwanda anatuhumiwa kwa kutumia utajiri wake na ushawishi wakati wa mauaji ya kimbari kutoa pesa kwa makundi ya wanamgambo. Karibu watu 800,000 waliuawa, wengi wao wakiwa wa jamii ya Watutsi, lakini pia Wahutu wenye msimamo wa wastani. Bachelet amesema wahanga wa mauaji hayo wamesubiri kwa muda mrefu kumwona Kabuga na watu wengine saba walioshtakiwa kwa makosa sawa ambao bado hawajapatikana wakijibu mahakamani mashtaka mazito dhidi yao. Berlin. Mahakama ya juu kabisa nchini Ujerumani imesema sheria zinazoiruhusu idara ya upelelezi wa nje ya taifa hilo kufuatilia mawasiliano ya waandishi habari wanaofanya kazi nje ya nchi na wengine zinakiuka katiba ya nchi na zinapaswa kubadilishwa. Uamuzi huo umefuatia kesi iliyofunguliwa kwenye mahakama hiyo na shirika la waandishi wa habari wasio na mipaka pamoja na watu wengine. Malalamiko dhidi ya idara hiyo ya ujasusi wa nje ya Ujerumani BND yametolewa baada ya sheria kubadilishwa na kuiruhusu idara hiyo kuanzia mwaka 2017 kukusanya na kutathmini mawasiliano kutoka kwa raia wa kigeni walioko nje ya Ujerumani bila uhalali wowote wa kisheria. Katika shauri hilo, shirika la waandishi habari wasio na mipaka RSF, chama cha haki za kiraia cha Ujerumani GFF, pamoja na waandishi kadhaa wa habari na wengine walihoji kwamba uchunguzi jumla wa mawasiliano ulimaanisha kuwa waandishi wa habari wa Kijerumani na wengine wanaofanya kazi na wenzao katika mataifa ya kigeni wanaweza pia kuchunguzwa, jambo linalokiuka uhuru wao wa kikatiba. Mahakama ya Shirikisho ya Katiba imesema sheria hiyo inapaswa kufanyiwa marekebisho kufikia mwishoni mwa mwaka ujao wa 2021. London. Uingereza imeutaka Umoja wa Ulaya kuachana na kile ilichokiita mtazamo wa kiitikadi katika mazungumzo ya baada ya Brexit, lakini imesema inaendelea na dhamira yake ya kupata makubaliano. Waziri mwandamizi Michael Gove ameliambia bunge kwamba kuna maendeleo yaliyofikiwa katika duru ya karibuni ya majadiliano yaliyovunjika wiki iliyopita, huku pande zote zikilalamika kuhusu mkwamo. Lakini amesema kulikuwa na tofauti kubwa za kisera kuhusu matakwa ya Umoja wa Ulaya kuwa na fursa kamili kwenye maeneo ya uvuvi ya Uingereza, mipango ya serikali na usawa kuhusu viwango vya pamoja. Gove ameliambia bunge kuwa Umoja wa Ulaya unaitaka Uingereza iendelee kuheshimu sheria za umoja huo hata kama nchi hiyo siyo mwanachama tena. Ameongeza kuwa wanaamini makubaliano yanawezekana ikiwa kutakuwa na ukunjufu. Duru ya nne ya mazungumzo imepangwa kufanyika mapema mwezi Juni. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Karibu sana msikilizaji, popote pale ulipo, na haya ndio utakayoyasikia katika uchambuzi wa dunia yetu ilivyo jioni hii. Kenya na Tanzania zatunishiana misuli kwa kila upande kufunga mipaka yake. Je, hatua hii ina athari gani kwa uhai wa jumuiya ya Afrika Mashariki? Utayasikia hayo. Burundi kesho yaingia kwenye uchaguzi wa rais. Nini kinachojiri katika nchi hiyo? Na pia hayo tumekuandalia mengi kuhusiana na kilichomo. Na huko Lesotho, waziri mkuu wa nchi hiyo Thomas Thabane hatimaye ajiuzulu baada ya mvutano mrefu wa kisiasa na chama chake. Karibu kwa mara nyingine msikilizaji, na asante sana kwa kuweza kuwa nasi katika matangazo haya ya jioni. Mimi ni Saumu Mwasimba, na kumbuka unaweza kuchangia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, katika Instagram na Telegram, na pia unatusikiliza moja kwa moja huko huko kwenye Facebook. Tunaanzia Afrika Mashariki katika mzozo wa kidiplomasia unaotokota kati ya Kenya na Tanzania baada ya nchi hizo mbili kufungiana mipaka kutokana na madai ya kila nchi kuhusu kusambaa kwa virusi vya korona. Mgogoro huo umeanza kuviacha wazi vinywa vya wanaounga mkono ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, baadhi wakihoji ikiwa nchi yaliyoko makao makuu ya jumuiya hiyo inawafungia mipaka baadhi ya wanachama wenzake, uhai wa jumuiya hiyo una muda gani?
Ili kupata mtazamo wa kina wa kulichambua suala hili, nimezungumza na mchambuzi na mdau wa siasa kutoka Kenya, Barrack Muluka, ambaye kwanza ana mtazamo huu.
Kitu ambacho ningeweza kusema kwanza ni kwamba Tanzania viongozi wake wamekuwa na mwenendo wa kihemko, kufanya vitu kwa njia ya kihemko, pasi na kuweza kutafakari mambo kwa kina na maana na kuweza kutafuta suluhu ambayo inastahili. Tunapozungumzia janga la korona, tunazungumzia kitu ambacho kimeathiri ulimwengu mzima na kitu ambacho watu wameweza kufa. Ingekuwa ni vizuri hata kama wewe unachukua msimamo tofauti, uweze kutafakari na kusema kwamba iwapo ulimwengu mzima unasema tuweze kufanyia watu uchunguzi wa kisayansi, ingekuwa ni vizuri tu. Na Kenya nafikiri waliweza kuvumilia kwa muda mrefu tu.
Kenya imefunga mpaka, Tanzania imechukua hatua inayoonekana kama ni ya kulipiza kisasi, lakini pia huko nyuma Uganda ilifunga mpaka baada ya kuona kwamba maambukizi mengi yanaletwa na madereva ambao sio raia wa Uganda, nayo pia ikachukua hatua wakati mwingine hata ya kuwarudisha katika nchi zao madereva waliokutwa na virusi vya korona. Misimamo kama hii unaitathmini vipi katika suala zima la ushirikiano na udugu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Ni kitu ambacho kitatatiza uhusiano na ni kitu ambacho jinsi ambavyo tumeeleza hakistahili kamwe, kwa sababu mipaka imefungwa kote kote ulimwenguni. Hakuna taifa hata moja ambalo linaingiza watu kiholela holela. Rais Yoweri Museveni alifunga mipaka na mpaka na Tanzania kwa mfano, na hatujaona serikali ya Tanzania ikisema kwamba sasa imefunga nayo pia mpaka na Uganda, na kwamba iwapo kuna malori yoyote ambayo yatajaribu kuingia Tanzania kutoka Uganda yatarudishwa. Tuachane na Burundi. Burundi wamechukua msimamo kama Tanzania. Rwanda wameweza kufunga mipaka na hatujaona mambo kama haya. Kumbukwe kwamba tunapozungumzia Jumuiya ya Afrika, makao yake makuu yako kule Arusha, Tanzania. Sasa yule ambaye ndiye mwenyeji amechukua misimamo ambayo ni tofauti kabisa na wenzake na ameweza kuchukua misimamo mikali mikali. Itawezekanaje jumuiya hata kuhudumu na kuwahudumia raia wa Afrika ya Mashariki? Uhusiano umefikia mahali pabaya.
Hilo ni swala pana ambalo limeanza kuonekana kuleta matatizo katika swala zima la diplomasia. Lakini je, vipi kuhusu upande wa kiuchumi?
Wakati kama huu ndio wakati hasa ambapo nchi zote za jumuiya zinahitajiana zaidi ya nyakati nyinginezo, kwa sababu chumi zao zote zimeathirika kwa pakubwa.
Nam, huyo ni Barrack Muluka, mchambuzi na mdau wa kisiasa kutoka huko nchini Kenya, akizungumzia swala zima la kufungiana mipaka kati ya Kenya na Tanzania. Burundi inaingia katika uchaguzi muhimu wa rais na bunge kesho Jumatano tarehe 20 Mei. Kuna mengi yanayojiri katika nchi hiyo ndogo ya Afrika Kati katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona. Bega kwa bega, maelfu ya wafuasi wa chama tawala nchini Burundi cha CNDD-FDD walikusanyika katika mkutano wa kampeni mjini Bujumbura, mji mkuu wa nchi hiyo, wakiimba nyimbo za kukisifu chama na kupeperusha bendera za rangi nyekundu, kijani na nyeupe pamoja na mabango yenye picha ya mgombea wao Evariste Ndayishimiye ambaye ndiye mrithi mtarajiwa wa Rais Pierre Nkurunziza. Ripoti ya Antonio Cascais inasomwa studioni na Sekioni Kitojo.
Rais wa sasa wa Burundi Pierre Nkurunziza anafanya kila linalowezekana mgombea aliyemchagua kuingia katika madaraka ya urais. Evariste Ndayishimiye alijitokeza kama afisa katika ngazi mbalimbali za vuguvugu la waasi wa zamani wa CNDD-FDD na baadaye kuwa waziri mtiifu pamoja na mshauri wa karibu wa rais. Huyu ni mtu wa uhakika kwa Nkurunziza kwa kuwa hataweza kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma kadhaa na atasalia nyuma ya pazia la siasa za Burundi bila ya bughudha. Uchaguzi huu una aina fulani ya amri inayotakiwa kutekelezwa ambayo hata janga la virusi vya korona haingeweza kuibadilisha, anasema Stephanie Wolters, mtafiti katika taasisi ya kimataifa ya masuala ya biashara nchini Afrika ya Kusini, SAIIA. Nkurunziza atabakia na ushawishi mkubwa, anasema Stephanie Wolters.
Yes, he will continue to try to influence
Ni kweli kwamba ataendelea kuwa na ushawishi katika siasa, lakini pia kuna utaratibu wa kichama ambao ndio unaifanya CNDD-FDD kuwa imara. Kuna historia ya kijeshi na Evariste Ndayishimiye ni mmoja kati ya viongozi wa kijeshi. Kwa hiyo sio tu mtu mmoja, kuna kundi la watu na utaratibu wa kisiasa ambao umekuwa ukiongoza Burundi kwa miaka 3 iliyopita.
Burundi for the last few years.
Burundi rasmi ni nchi ambayo haikuathirika sana na virusi vya korona. Nchi hiyo imeorodhesha watu 30 tu walioambukizwa virusi vya korona na ni mtu mmoja tu amefariki katika janga hilo la COVID-19. Pamoja na hayo, hakuna mtu aliyepimwa. Chama tawala cha CNDD-FDD kinafanya kampeni kwa misingi ya kizalendo zaidi. Upinzani unaonekana kuwa si wazalendo. Chama cha CNDD-FDD kina hakika kitapata ushindi, amesisitiza mtaalamu wa masuala ya Afrika Mashariki Wolters katika mahojiano na DW. Rais Pierre Nkurunziza angeweza tu kutangaza hali ya hatari nchini na uchaguzi akauahirisha na kuendelea kutawala kwa kipindi cha mpito, lakini Nkurunziza alitaka pamoja na korona, mpango wake wa kufanya uchaguzi uendelee. Kwa uchaguzi huo kesho, Burundi pamoja na kumpata rais mpya, lakini pia itapata bunge jipya.
DW tunavuma kwa kishindo.
DW bado tupo hewani katika matangazo ya jioni, msikilizaji, na wewe hapo hapo ulipoendelea kwa nasi, usibadili kituo, maana tuna mengi ya kukuarifu. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limesema kwenye ripoti yake kwamba kukamatwa kwa Félicien Kabuga, mtuhumiwa wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda, ni hatua muhimu inayoashiria uwezekano wa kumfungulia mashtaka mtuhumiwa huyo pamoja na kukimbia mkono wa sheria kwa miaka 26. Zainab Aziz anayo maelezo zaidi.
Kwenye ripoti hiyo ya shirika la kutetea haki za binadamu, Kabuga aliyekuwa akiishi katika hali ya kujificha nchini Ufaransa hadi kukamatwa kwake mnamo Mei 16 atashtakiwa kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 huko nchini Rwanda. Mkurugenzi wa shirika la Human Rights Watch kanda ya Afrika, Mausi Segun, amesema kukamatwa kwa Félicien Kabuga ni ushindi mkubwa kwa waathiriwa wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda ambao wamesubiri kwa zaidi ya miongo miwili kuona haki ikitendeka. Kabuga alikwepa kukamatwa tangu mwaka 1997 wakati alipofunguliwa mashtaka kwa mara ya kwanza katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu kuhusu Rwanda, ICTR. Sasa hana jinsi, anatarajiwa kufikishwa mbele ya mahakama ya Umoja wa Mataifa iliyoanzishwa kwa ajili ya kusikiliza kesi za uhalifu IRMCT. Kabuga ambaye ni Mhutu na mfanyabiashara anakabiliwa na mashtaka ya kuwafadhili wanamgambo waliowaua Watutsi wapatao 800,000 na Wahutu waliokuwa na msimamo wa wastani katika muda wa siku 100 mnamo mwaka 1994. Tangu mwaka huo amekuwa anaishi bila ya kuchukuliwa hatua katika nchi za Ujerumani, Ubelgiji, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya na Uswizi. Watuhumiwa wengine wawili wa mauaji ya halaiki ya Rwanda, Augustin Bizimana na Protais Mpiranya, bado wanasakwa na vyombo vya sheria vya kimataifa. Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limesema katika ripoti yake kwamba kusuasua kwa mahakama ya mjini Arusha katika kuendesha mashtaka ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu uliofanywa na wanamgambo wa RPF mnamo mwaka 1994 nchini Rwanda ni udhaifu mkubwa ulioonyeshwa na mahakama hiyo. Mfumo wa sheria wa Rwanda pia ulishughulikia kesi za idadi kubwa ya watuhumiwa wa mauaji ya kimbari katika mahakama za kawaida na katika mahakama za jamii maarufu kama Gacaca. Viwango vya matokeo ya kesi hizo vimetofautiana sana kutokana na kuingiliwa kati kesi hizo kisiasa na mashinikizo mbalimbali yaliyosababisha vitendo vilivyokiuka haki katika maamuzi ya kesi hizo.
Nam, huyo alikuwa ni Zainab Aziz. Waziri Mkuu wa Lesotho Thomas Thabane amejiuzulu baada ya kuzidiwa nguvu katika mvutano na viongozi wakuu wa chama chake waliomtaka aondoke madarakani kufuatia madai ya kuhusika na mauaji ya mkewe Lipolelo mwaka 2017. Amina Abubakar anayo taarifa zaidi.
Thomas Thabane aliye na miaka 80 alisema ataondoka madarakani Julai mwaka huu, lakini wapinzani wake ndani ya chama chake cha All Basotho Convention ABC walifikia makubaliano na chama kikuu cha upinzani kuunda serikali mpya katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Mkutano wa Baraza la Taifa ulimshauri mwanamfalme Letsie watatu kumwapisha kesho Jumatano waziri wa fedha Moeketsi Majoro kama waziri mkuu mpya, hatua iliyomwacha Thabane kutokuwa na njia nyingine yoyote ila kuondoka katika nafasi yake hiyo katika hatua ya kihistoria isiyokuwa na mvutano ya kukabidhiana madaraka iliyoshwari bila ya kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye bungeni. Akihutubia taifa hilo dogo la kifalme kwa njia ya televisheni, Thomas Thabane amesema muda wa kustaafu umefika, huku akiwatolea mwito wananchi wamuunge mkono mrithi wake. Thabane alihudumu kama waziri mkuu kuanzia mwaka 2012 hadi 2015 na kuanzia mwaka 2017 hadi sasa. Katika kipindi cha kwanza cha uongozi wake wa miaka 3, wapinzani wake walimshinikiza kuondoka katika nafasi hiyo kufuatia kushindwa kutekeleza ahadi zake alizozitoa wakati wa uchaguzi. Na kwa sasa anaondoka pia kwa kushinikizwa, lakini safari hii ni kutokana na madai ya kuhusika na mauaji ya mkewe Lipolelo mwaka 2017. Mkewe alipigwa risasi na kuuawa tarehe 14 mwezi Juni, siku mbili kabla ya Thabane kuapishwa kuwa waziri mkuu kwa mara ya pili mwaka huo wa 2017. Mkewe wa sasa Maesaiah, ambaye pia ameshitakiwa kwa makosa yayo hayo, ameachiwa kwa dhamana, wakati Thabane akiiomba mahakama ya katiba kuzuia kesi yake kutokana na kwamba bado anahudumu kama waziri mkuu. Hata hivyo, haijajulikana kama kustaafu kwake huenda kukatoa nafasi ya kufunguliwa mashitaka. Moja ya majukumu ya waziri mkuu mpya Moeketsi Majoro ni kupitisha bajeti ya kufufua uchumi wa nchi hiyo. Licha ya kuthibitisha kisa kimoja tu cha virusi vya korona, bado uchumi wa Lesotho umeathirika kufuatia hatua za kudhibiti virusi hivyo.
Tuelekee huko Afghanistan. Umoja wa Mataifa umesema kuwa idadi ya raia waliouawa nchini Afghanistan imeongezeka na kufikia 380 mnamo mwezi Aprili, ukieleza wasiwasi wake kuhusu kuzorota kwa sheria ya kimataifa kuhusu haki za kibinadamu nchini humo. Na takwimu hizi zinatolewa wakati huu ambapo Marekani inafikiria kuondoa jeshi lake katika nchi hiyo na kujaribu kuyatekeleza makubaliano ya amani. Babu Abdallah anayo mengi zaidi.
Takwimu hizo mpya zinajiri wiki moja tu baada ya shambulio katika hospitali ya kina mama wajawazito lililowaua watu 24 wakiwemo watoto wachanga. Raia wameambatanisha ongezeko la waliouawa na kuongezeka kwa harakati za kundi la Taliban mnamo mwezi Aprili. Kwa mujibu wa ujumbe maalum wa Umoja Mataifa nchini Afghanistan, kundi la Taliban limesababisha vifo vya raia 208 huku vikosi vya serikali vikiwaua watu 172. Hata hivyo, msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid kupitia taarifa yake ameipinga ripoti hiyo ya Umoja Mataifa na kuitaja kama propaganda tu ya serikali ya Kabul. Natoa wito kwa pande zinazohasimiana kuweka chini silaha zao na kuheshimu sheria ya kimataifa kuhusu haki za binadamu, amesema Deborah Lyons ambaye ni mjumbe maalum wa Umoja Mataifa nchini Afghanistan. Umoja wa Mataifa imemtuma mjumbe wake mjini Doha na Kabul ili kuishinikiza serikali ya Afghanistan kufanya mazungumzo ya amani na Taliban, mazungumzo ambayo yanatarajiwa kuanza hivi karibuni baada ya Rais Ashraf Ghani na mpinzani wake Abdullah Abdullah kutia saini mpango wa kugawanya madaraka. Ghasia ziliongezeka nchini humo licha ya Taliban kusaini makubaliano na Marekani mnamo Februari 29 ambao sehemu yake unaitaka Marekani kuviondoa vikosi vyake vya usalama, lakini kwa kigezo kuwa kundi la Taliban litasitisha mapigano. Sio mara moja ambapo kundi la Taliban limekataa miito ya serikali ya Afghanistan ya kuweka chini silaha. Ishara zote zinaonyesha kuwa vuta ni kuvute kati ya Taliban na serikali ya Afghanistan haita Kuisha hivi karibuni, hasa baada ya shambulio la wiki iliyopita katika hospitali ya kina mama wajawazito. Vikosi vya usalama vya serikali ya Afghanistan vimetangaza kuanzisha mashambulizi kama sehemu ya kujilinda.
John Juma ameshaingia studio, nikimaanisha kwamba yupo nyumbani, lakini namsikia tayari yupo ameandaa yale ambayo amekutana nayo kwenye mitandao huko na yuko tayari. John Juma,
Saumu, shukran sana. Kama idhaa ya DW Kiswahili pia tunawafikia wasikilizaji, watazamaji na mashabiki wetu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hivyo mada zetu ni miongoni mwa yale yanayovuma kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na matangazo haya mubashara. Sasa Saumu, sijui nikuulize swali.
mimi maswali huwa siyapendi sana.
Wakristo utajaribu tu. Wakristo husali wapi
Makanisani tu,
na Waislamu?
kwenye misikiti.
Katika ukurasa wetu wa Instagram kuna video inayowaonyesha baadhi ya waumini wa Kiislamu wakisali ndani ya kanisa mjini Berlin hapo Ujerumani.
Yote hayo ni majumba ya ibada, yote ni majumba matakatifu, anaabudiwa Mungu tu.
Kulingana hapo safi. Sasa kulingana na waumini wa Kikristo wanasema hiyo ni njia mojawapo ya kuonyesha mshikamano na ndugu zao Waislamu wapate mahali pa kusali, hasa ikizingatiwa misikiti hujaa wakati huu wa Ramadhan, pamoja na utaratibu ambao umewekwa wa kuwataka watu kutosogeleana karibu ili kuepusha kusambaa kwa virusi vya korona. Yapo maoni kinzani yanayosifia, yanayokosoa, lakini mmoja hapa, jinsi ulivyosema, anasema Mungu ni mmoja, binadamu ndio tunatofautiana kwa misingi ya dini.
Mm-hmm.
Na kwenye Kurunzi Live leo, Sudi Mnette amekuwa akijadili namna ya kuingiza kipato kupitia kilimo. Watazamaji na mashabiki wetu walifuatilia moja kwa moja video hiyo mbashara, akimshirikisha mwanadada Hadija Jabir, mjasiriamali kutoka Tanzania katika sekta ya kilimo.
Safi.
Sasa kwa wale ambao hawakupata fursa, wapate kutembelea ukurasa wetu wa Facebook na watajielimisha namna ya kujiingizia kipato kupitia kilimo.
Mm-hmm. Bila shaka, na kwa wakati huu basi tena ndo hii video inahusu kabisa. Sasa John Juma, tunaagana hapo. Mimi naingia kwenye Instagram, naona Mark Mihayo wa Dar es Salaam ameshatuma ujumbe wake, anasema chonde chonde Burundi, fanyeni uchaguzi wenu kwa amani na utulivu kabisa. Omar Shumbi akiwa Nzega, Tanzania, yeye anasema serikali ya Rwanda haki itendeke dhidi ya mtuhumiwa huyo wa mauaji ya kimbari, kwani alisababisha madhara makubwa sana. Halafu Mesha Ksubi wa Sengerema, yeye anasema kila la heri raia wa Burundi kesho kwenye uchaguzi wenu, ila msisahau kuchukua tahadhari za kujikinga na COVID-19. Lucas Isidora akiwa Dar es Salaam, yeye anazungumzia vile vile Burundi, anasema raia wote wa Burundi katika uchaguzi wenu hapo kesho, nawatakia kila la heri, natumai utakuwa uchaguzi huru na wenye haki. Kuna ujumbe wako Anthony Makombo wa Morogoro, sijauruka, unasema unawatakia kila la heri Burundi katika uchaguzi wa hapo kesho. Na Isaya Sambo wa Songwe, yeye anasema kufunga mipaka bila kuzishirikisha mamlaka husika za pande zote mbili sio hatua nzuri kidiplomasia, kwani licha ya kuwapa kero na hasara wamiliki na madereva waliokwama mpakani inazorotesha uchumi na mahusiano yetu. Alafu kwenye Telegram, Maximilian Mkongo wa Dar es Salaam, ujumbe wako umefikia huko, unasema Watanzania hatuna tatizo na jirani zetu Kenya, tukae meza moja tumalize tatizo hili. Tebos Junior, mwalimu wa Mwanza, Tanzania, anasema Afrika Mashariki lazima tuungane ili tupambane na COVID-19. Gerard Kahempe wa Mhololo, Chato, yeye anasema swala la kufunga mpaka wa Kenya na Tanzania linahitaji mazungumzo na sio malumbano. Alafu kuna Salim Adamu Joa anatokea Sekoture kule Singida, anasema Wakenya acheni kuwa hivyo, ugonjwa upo kila mahala na sio Tanzania tu. Na Goodluck mmoja wa Namanyere, Tanzania, anasema kila la heri jirani yetu Burundi katika uchaguzi wenu hapo kesho. Mungu akawatangulie, uchaguzi uwe wenye amani na haki. Bado na muda muda kidogo. Na Joshua Turuka Mbinga kule Tanzania ndiko aliko, anasema Kenya na Tanzania, huu sio wakati wa kuonyeshiana, wa kunyoshiana vidole, shirikianeni kutokomeza ugonjwa wa COVID-19. Wewe Anthony Maxwell wa Mbeya, nawe ujumbe wako umetufikia, unasema janga hili la korona linataka Kuleta uhasama kati ya nchi na nchi. Kitu cha msingi ni kuangalia ni njia gani zinaweza kukabiliana na ugonjwa huu na sio kutupiana lawama. Msikilizaji, na kushukuru sana wewe kwa mchango wako na pia kwa kuendelea.
DW Mbiu ya mnyonge.
Kwa mtazamo wa kijuujuu inaonekana kuwa watoto hawaathiriwi sana na janga la virusi vya korona ikilinganishwa na watu wazima na wazee. Lakini kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki, watoto ndio kundi la watu walioko kwenye hatari ya kupata athari kubwa zisizo za moja kwa moja kutokana na janga hili. Katika Mbiu ya Mnyonge leo tutaangalia jinsi janga la COVID-19 linavyoathiri watoto katika maeneo mbalimbali ya maisha yao na kuwanyima haki zao za msingi. Mimi ni Elizabeth Shaw, karibu. Umoja wa Mataifa unaonya kuwa maisha ya mamilioni ya watoto duniani kote yanaathiriwa kutokana na mlipuko wa janga la virusi vya korona. Athari hizo zinaonekana katika maeneo manne makuu: elimu, afya, uchumi na usalama. Tuanze kuangalia upande wa elimu. Kwa sasa nchi 188 zimetoa amri ya shule kufungwa. Hii inamaanisha kwamba duniani kote zaidi ya watoto bilioni 1.5 sasa hawawezi kupata elimu darasani. Mitihani mingi imesogezwa mbele ama kufutwa kabisa. Ili kuwasaidia watoto kuendelea kusoma wakiwa nyumbani, nchi nyingi zimeanzisha programu za kitaifa. Mfano, nchini Kenya, Wizara ya Elimu imeandaa vipindi maalum ambapo walimu wanatoa mafunzo kwa ajili ya madarasa mbalimbali na masomo mbalimbali kupitia televisheni, redio na mtandao wa YouTube. Hata hivyo, changamoto kadhaa zinawafanya wanafunzi wengi wapitwe na masomo hayo. Huyu hapa ni Sylvia Mochabo, mama wa watoto watatu na mwanaharakati wa kutetea haki za watoto wenye mahitaji maalum.
And then we still have power out.
Bado kuna tatizo la umeme kukatika. Hii ndio Kenya bwana. Kwa hiyo tuseme umeme umekatika na wewe umeshindwa kufuatilia masomo yako. Hata kama serikali inatoa video za mafunzo kwenye televisheni na mtandaoni, wewe unajiteteaje kwa ulishindwa kufuatilia? Huwezi kumlaumu mtu kwamba eti hamna televisheni nyumbani au kwamba mna televisheni lakini mtu mwingine alitaka kuangalia kipindi kingine.
Home, or we have one and maybe someone wanted to do something different.
Pamoja na changamoto hizo, pia kuna gharama za kununua vifurushi vya internet kwa ajili ya kuangalia video za mafunzo. Halafu kuna wale ambao hawana uwezo wa kutumia mtandao kabisa, aidha kwa sababu ya kukosa vifaa ama kukosa pesa. Vikwazo vyote hivyo vinawanyima watoto haki ya kupata elimu ya kiwango cha juu wakati huu wa COVID-19. Ni jambo linaloweza kuwafanya watoto wakose msingi imara wa maisha yao ya sasa na ya baadaye. Kwa upande wa afya, watoto kwanza kabisa wanaweza kupata virusi vya korona na kisha kuugua, lakini hata wale wasioambukizwa wanapata athari kwa njia nyingine. Kwa mfano, kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, nchi nyingi zimesitisha kabisa huduma za chanjo kwa ajili ya magonjwa kama vile surua na polio. Hii ni kwa sababu mipaka mingi imefungwa na hivyo chanjo zinashindwa kufika kwenye nchi husika. Kwa upande wa afya, watetezi wa haki za watoto wanakumbusha kuwa lishe bora nayo ni msingi muhimu wa kuhakikisha afya ya watoto. Lakini kwa kuwa shule zimefungwa, watoto milioni 368 duniani ambao hutegemea chakula cha shule kwa ajili ya kupata lishe bora sasa hawana lishe ya kutosha. Sylvia Mochabo wa Kenya anaeleza jinsi uhaba huu unavyowapa tabu watoto na wazazi.
Then you find we have families that cannot even
Unakuta kuna familia ambazo kwa sasa haziwezi hata kujinunulia chakula. Kwa hiyo mtoto hajala, lakini tunategemea akae na kusoma. Hii haiwezekani. Tumekuwa na kisa cha mzazi ambaye watoto wake walikuwa wanateseka, walikuwa hawajala kwa siku kadha na walikuwa na njaa. Ikabidi huyo mama achemshe mawe ili angalau watoto waamini kuwa chakula kipo jikoni.
look forward to.
Lakini si afya ya kimwili ya watoto tu inayoathirika wakati huu wa korona. Wataalamu wanaonya kuwa afya ya akili inatakiwa kuzingatiwa vile vile. Watoto wanashuhudia mabadiliko mengi wakati huu. Wametenganishwa na marafiki zao, hawawaoni walimu wao, wala hawaruhusiwi kuwatembelea ndugu zao. Wengine wanaishi kwenye maeneo ambako ni marufuku kutoka nje kwenda kucheza.
Zainab Hijazi wa shirika la kutetea haki za watoto UNICEF anatoa angalizo kuhusu hatari za kubadilika kwa ratiba ambazo watoto wamezizoea.
So once those things are disrupted, that can have damage on the child's brain, and that can impact them not just in the short term, but also in the long term.
Ratiba hizi zinapovurugwa, hilo linaweza kuharibu akili ya watoto na kuwaathiri, si kwa muda mfupi tu, lakini kama hatutachukua hatua za haraka, basi athari zitakuwa za muda mrefu.
Impact them not just in the short term, but also in the long term if we don't act fast.
Kwa kuwa watoto sasa wako nyumbani, wengi wanawashuhudia wazazi wao wakigombana ama wakiwa na hofu, labda kwa sababu wamepoteza ajira, labda kwa sababu wanaumwa au wana wasiwasi kuhusu mustakabali wa maisha yao na ya familia yao. Wanapata msongo wa mawazo ambao huhamia mpaka kwa watoto wao. Mwanasaikolojia Mary Alvarod anashauri kwamba hata kama mzazi anapitia magumu kwa sababu ya korona, anatakiwa kujikaza kwa ajili ya kuwalinda watoto wake.
So for parents, they first need to understand what stress are they under and how are they communicating that to their children.
Wazazi kwanza kabisa wanatakiwa kuelewa wamepata msongo wa mawazo wa aina gani, na je, wanawaonyesha vipi watoto kuwa wana msongo wa mawazo?
It's not always through words. It's through children hearing things or understanding your expressions, your facial expressions, your tone of voice, all of that.
Wakati mwingine haujidhihirishi kwa maneno unayoyasema, bali kupitia sauti yako ama uso wako.
Wazazi wanaweza pia kuwalinda watoto kwa kuwafundisha mbinu za kupambana na msongo wa mawazo. Hapa wanasaikolojia wanashauri kuwafundisha watoto mbinu za uvumilivu. Hii inamaanisha kwamba watoto wanatakiwa kuonyeshwa wanavyoweza kujishughulisha zaidi na mambo yanayokwenda vizuri badala ya kuwaza mambo yanayokwenda vibaya. Athari ya tatu ya janga la korona kwa watoto ni eneo la uchumi. Duniani kote biashara zimefungwa na mamilioni ya wazazi wamepoteza kazi zao. Uchumi unadumaa. Wazazi wanaoishi kwenye familia za kipato cha chini sasa wanakumbana na umaskini, njaa na wasiwasi wa hali ya juu. Kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch, wasiwasi wa kiuchumi unaotokana na janga la korona unaweza kuzilazimisha familia kuchukua hatua mbaya dhidi ya watoto wao na kukiuka haki zao za msingi. Joe Becker anafanya kazi kwenye shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch.
And we know that when families experience these kinds of financial shocks, they often try and cope as best they can.
Tunafahamu kwamba familia zinazopitia msukosuko wa kiuchumi zinajaribu kujikwamua kwa njia yoyote inayowezekana.
And two ways of coping is marrying off their girls to other families, marrying off their girls to other families to lessen the financial burden on the family.
Njia moja ni kuwaozesha mabinti zao wadogo ili kupunguza idadi ya watu wanaotakiwa kuhudumiwa kwenye familia. Tena wakati mwingine wanaweza kupata mahari inayowasaidia kiuchumi.
There's one less mouth to feed. Maybe there's a bride price that they can get in exchange for their girl's marriage.
Njia nyingine ya kujikwamua ni kuwatuma watoto wao kwenda kufanya kazi ili familia iwe na pesa za kutosha kulipia mahitaji muhimu.
And then secondly, child labor, sending their children into the workforce just to try and meet their basic needs.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, janga la virusi vya korona linaweza kusababisha watoto milioni 66 kutumbukia kwenye umaskini wa hali ya juu. Watetezi wa haki za binadamu wanasisitiza kwamba serikali lazima zitoe misaada ya kifedha kwa familia hizo, kwani wazazi watalazimika kufanya maamuzi yatakayowadhuru watoto wao. Na mwisho kabisa, msikilizaji, tuangalie jinsi ambavyo janga la COVID-19 linaathiri usalama wa watoto. Kwa watoto wengi, nyumbani ndio mahali wanapojisikia salama. Lakini kufungwa kwa shule hakumaanishi kwamba watoto wote sasa wako nje ya hatari. Kwa mujibu wa UNICEF, vitendo vingi vya watoto kunyanyaswa kingono ama kupigwa hufanywa na wazazi ama walezi wa watoto wao nyumbani. Amri za watu kutokutoka nje zinatengeneza mazingira rahisi kwa wanyanyasaji. Huyu hapa tena Joe Becker wa shirika la Human Rights Watch.
And now those numbers are only going further and further up.
Kwa sasa idadi ya visa hivi inaongezeka na kuongezeka.
And to compound the situation, cases of child abuse are less likely to be detected.
Ubaya ni kwamba wanyanyasaji wanaweza wasigundulike kwa wakati huu. Mara nyingi walimu ndio hutambua dalili za wanafunzi wao kunyanyaswa, na kwa sasa hilo haliwezekani kwani watoto hawaingii darasani.
Oftentimes it's teachers who are most likely to observe symptoms or signs of abuse in their students. And that's obviously not happening in the classroom.
Mashirika ya kutetea haki kama vile Human Rights Watch, UNICEF na Umoja wa Mataifa kwa ujumla yametoa angalizo kwamba lazima hatua zichukuliwe na serikali na wazazi ili watoto waendelee kulindwa na kupewa haki zao za msingi, hata kama janga la virusi vya korona limebadilisha hali za maisha ya watu wengi kwa wakati huu. Msikilizaji wa DW, hapa ndio nafikia mwisho wa Mbiu ya Mnyonge kwa leo. Napenda kusikia maoni yako kuhusu haki za watoto wakati huu ambapo dunia inapambana na virusi vya korona. Je, mahali unapoishi watoto bado wanapewa haki zao kikamilifu? Niandikie maoni yako kupitia barua pepe kiswahili@dw.com. Mimi naitwa Elizabeth Shaw, asante kwa kunisikiliza.
DW Sema Uvume.
Katika Sema Uvume leo nitakujulisha juu ya kampeni mbalimbali za uchangishaji fedha kupitia mitandao ya kijamii, kampeni zinazojulikana kama crowdfunding kutoka kwa marafiki wa karibu, familia na hata watu usiowafahamu. Karibu sana, jina langu ni Sylvia Mwehozi. Bila shaka umewahi kushuhudia watu mbalimbali mitandaoni wakichangisha fedha kwa ajili ya kampeni fulani au vilevile kwa ajili ya kumsaidia mtu anayekabiliwa na matatizo ikiwemo magonjwa, au pia wanaweza kuwa wanachangisha kwa ajili ya mradi fulani katika jamii. Crowdfunding ni uchangishaji unaohusisha kundi kubwa la watu kuchangia kwa ajili ya mtu binafsi ama taasisi kupitia familia, marafiki, watu usiowafahamu, wafanyabiashara na wengine wengi kupitia mitandao ya kijamii. Kuna aina tofauti za uchangishaji fedha. Kwanza ni kampeni inayoruhusu watu kuwekeza katika kampuni changa ambapo wawekezaji huwa wanatoa mtaji kwa manufaa ya baadaye ya hisa na faida. Aina ya pili ni uchangishaji unaofanyika kwa sababu za kiutu, yani kumsaidia mtu binafsi anayekabiliwa na tatizo kubwa sana, magonjwa, kulipa faini, muhanga wa majanga. Aina hii ndiyo nitaigusia zaidi kwa leo. Aina nyingine ni uchangishaji unaohusisha manufaa ya kupata huduma au bidhaa ya mradi husika. Nyingine ni baina ya marafiki kupeana mikopo bila kupitia benki. Pia unaweza kuchangisha fedha kwa ajili ya miradi ya kununua majumba na viwanja. Na mwisho ni uchangishaji unaohusisha kurejesha fadhila kwa jamii kama vile ujenzi wa shule, nyumba za ibada, vituo vya watoto yatima na kadhalika. Tovuti zinazotoza ada, asilimia yake ni kati ya 4 hadi 5. Dhana hii ni mpya na ambayo imeendelea kuwa maarufu kutokana na ukuaji wa teknolojia. Kwa kawaida, mtu anayechangisha fedha anakuwa na lengo la kufikisha kiasi fulani ndani ya muda uliopangwa, kwa mfano wa mwezi mmoja ama miezi miwili. Diana Cake hivi karibuni alifanya kampeni ya uchangishaji fedha kupitia mtandao kwa ajili ya kuwasaidia madaktari na wauguzi ili kuokoa maisha. Kwanza anaanza kwa kunieleza kwa nini alifikiria kuchangisha fedha kwa ajili ya wahudumu hao wa afya.
Nilikuwa nimekaa hapa siku moja nikawa naangalia kuhusu jinsi korona inavyozidi kusambaa na jinsi hali inavyozidi kuwa mbaya nyumbani. Kwa hiyo nikakaa tu nikafikiria, nikasema hivi, kwa nini watu ambao kwa mfano kama Watanzania ambao tuko nje ya Tanzania tuje na kitu ambacho kinaweza kikasaidia madaktari wetu na manesi nyumbani. Kwa hiyo nikaona acha na mimi nianzishe kama kitu kama kidogo cha kuombesha michango kwenye jamii ya Watanzania, hata watu ambao sio Watanzania ambao wangependa kusaidia watu wa nyumbani, sana sana madokta na manesi. Hivyo ndo nilivyoanza na hiyo kampeni ya kutafuta hela za kununua vitu vya kuwalinda watu wanaofanya kazi kwenye mahospitali nyumbani.
Kupitia tangazo lake aliloliweka kwenye kampeni yake mtandaoni, Diana anaeleza wazi kwamba ikiwa unaweza kutoa kiasi cha $1, hiyo itatosha kuokoa maisha ya mtu. Ni njia gani anayotumia kuchangisha?
Njia kubwa ambayo ninatumia sasa hivi, ninatumia mitandaoni, kwa sababu sasa hivi kama huku unavyojua haturuhusi kukutana sana sana kwenye magrupu. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu ile ya kufanya kama kawaida, mnakutana labda na watu mnakaa, au mnaenda sehemu mnauza vitu mnakusanya hizo hela. Kwa hiyo yani sasa hivi ninachofanya sana sana kukusanya hela ni kupitia mtandaoni. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapa kuna shirika la Kimarekani linaitwa GoFundMe page ambalo huwa linahusika na mambo ya kuchangisha michango, michango mikubwa, michango midogo, michango binafsi, michango ya mashirika. Kwa hiyo hapo ndo nimetengeneza kampeni yangu, nimeweka page yangu. Mtu yote ambaye angependa kuchangisha anaingia tu pale, anaangalia kuna sehemu ambayo anabonyeza, akibonyeza hiyo sehemu inamconnect moja kwa moja na benki yake. Kwenye benki anatuma hela, hela inaingizwa moja kwa moja kwenye hiyo account. Na uzuri wa hiyo account ya GoFundMe, unaweza ukaamua kuweka kutoa mchango na jina lako lionekane, au unaweza ukatoa mchango wakaonyesha tu ni kiwango gani umetoa, lakini ukabonyeza sehemu isionyeshe jina lako.
Diana anaendelea kunieleza kuwa tovuti hiyo inaendesha kampeni hiyo kwa uwazi. Kwa mfano, endapo unataka kuchangia, utaona kiasi gani kilichokwisha kusanywa, waliotoa na kiasi gani kinahitajika. Pia kabla ya kufungua akaunti ya uchangishaji, tovuti hiyo huwa inahitaji taarifa zako ikiwemo passport ili kujihakikishia kwamba fedha zinazokusanywa si kwa matumizi binafsi bali zinakusudiwa kwa lengo zuri. Nilimuuliza tena Diana anakusudia kukusanya kiasi gani na hadi sasa amefanikiwa kwa kiwango gani?
Kusudio langu sasa hivi lilikuwa kwanza nianze na ni 2,000 za euro, Ambazo ni kama kwa hela ya Tanzania itakuwa ni kama milioni ngapi? Kama milioni 5 hivi nadhani. Hiyo ndio ilikuwa ni lengo langu la kwanza. Lengo langu ilikuwa ni kusanye hiyo hela, tununue gloves, tununue na mask, alafu hizo mask tuzitume nyumbani, tuzipeleke kwenye wizara ya afya, tuwakabidhi, alafu na wenyewe wazipeleke kwenye hospitali kuu ambazo zinahusika na mambo ya sasa hivi ya kutibu wagonjwa wa corona kwenye hospitali za serikali sana sana. Mpaka sasa hivi karibia tumekusanya euro 200, lakini michango yote ambayo nimepata pia kutoka kwa watu pembeni na michango ambayo nimekusanya kupitia kwenye website zangu za kuuzauza vitu vidogo hapa na pale, nimekusanya karibia sasa hivi nafika karibia kwenye euro 450.
Ukiacha tovuti hizo maalum kwa ajili ya uchangishaji fedha, lakini kwa ujumla mitandao kama WhatsApp nayo inatumika sana katika kuhamasisha hisani kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Michael Kambi anatoka Kenya. Kupitia kikundi chao cha WhatsApp wamefanikisha kampeni ya kumchangia mtoto mmoja ambaye ni yatima akiugua maradhi ya saratani.
Sisi tulitumia mtandao wa WhatsApp tukiwa kwa kikundi kinaitwa Kaloleni Massive Community Based Organization. Sasa swala lilipozuka, mimi kama memba wa kikundi kile tukajaribu kushauriana na wenzetu ni njia gani tutakayomsaidia. Ndio kila mtu akasema hakuna lingine isipokuwa ni kuchangia mtoto fedha ndio aweze kupata matibabu.
Ni watu gani ambao mliwafikia kuweza kupata hiyo michango?
Kusema kweli ni wanakikundi, kwa sababu tuko watu ambao hatuzidi 40, lakini malengo yetu hasa ni kusaidia panapohitajika. Sasa ikawa ni mimi kama najuana na rafiki yangu mahali, naona anaweza nipatia 200 300, ninampigia nimweleze hali, haya, natuma kile kiwango anaweza. Yaani ni members wote walioguswa, ila hakukuwa na siasa ama mwanasiasa ambaye alihusika ama ako katika kundi lile.
Baadhi ya watu maarufu huwa wanatumia njia hizi za kuchangisha fedha mitandaoni wakati wanaposherehekea siku zao za kuzaliwa. Badala ya kufanya sherehe, unaweza kuamua kuchangisha kiasi cha dola hata 200 kwa ajili ya kituo cha watoto yatima ikiwa ni sadaka yako. Diana na Michael wanaeleza namna mitandao ya kijamii ina msaada mkubwa wa kusaidia kutoa hisani.
Mi kitu ambacho kimenivutia sana na mitandao ni ile jinsi ambavyo unaweza kuwasiliana na watu na watu wengi kwa muda mfupi sana. Na uzuri wa mitandao ya kijamii, kwa mfano kama mimi hapa nilikuwa na kampeni yangu, ni kutumia wewe hapo habari. Ni virahisi sana kwako wewe kwenda, tuseme kama uko kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano kama Twitter au Facebook, kama uko Instagram, ni virahisi wewe kwenda kuweka tena hilo tangazo, utangazie watu wengi. Habari ambayo unatoa inasambaa haraka zaidi ukilinganisha na zamani.
Kusema kweli mitandao ya kijamii imesaidia pakubwa sana, kwa sababu ingekuwa ni swala la kuwa ni lazima nipige simu nieleze mtu, huenda gharama hata zingekuwa zaidi ya zile tulizotumia. Na wengi kwa sasa hivi, si sisi kama kikundi chetu, lakini naona wengi wako mitandaoni na habari kama hizi zinawafikia haraka haraka wakati ujumbe unapowekwa kwa mtandao.
Naam, msikilizaji, hadi kufikia hapo mimi sina la zaidi.
Sesanga yuko upande wa pili wa studio kutuletea habari za Afrika.
DW Habari za Afrika.
Maseru. Waziri Mkuu wa Lesotho Thomas Thabane ametangaza kustaafu rasmi hii leo, akisema kupitia vituo vya utangazaji vya umma kwamba hatimaye wakati sahihi wa kustaafu umefika. Thabane hakutaja uchunguzi unaoendelea kuhusu mauaji ya mke wake wa kwanza Lipolelo ambayo yalichochea miito ya mara kwa mara kumtaka jiuzulu. Uchunguzi huo ulianzishwa mwezi Januari. Mke wake wa sasa Maesaiah ameshtakiwa kwa mauaji na jaribio la mauaji na kwa sasa yuko nje kwa dhamana. Thabane pia alifika mahakamani mwezi Februari kuhusiana na mauaji hayo, lakini hakushtakiwa. Polisi alisema wakati huo kwamba yeye na mke wake wangeshtakiwa kwa pamoja kwa sababu walikuwa na lengo la pamoja. Thabane mwenye umri wa miaka 80 ameshiriki katika siasa za taifa hilo dogo linalozungukwa na Afrika Kusini kwa muda mrefu, na tangazo lake limekuja siku moja baada ya baraza la taifa ambalo linamshauri Mfalme Letsie watatu kumwagiza kujiuzulu na kumtaja Dr. Moeketsi Majoro, waziri wa sasa wa fedha, kuwa waziri mkuu mteule. Tripoli. Vikosi vya jeshi la Libya vinavyoongozwa na mbabe wa kivita Khalifa Haftar vimesema leo kuwa vimejiondoa kutoka baadhi ya maeneo ya mapambano katika mji mkuu Tripoli, siku moja baada ya kupoteza udhibiti wa kituo muhimu cha kijeshi. Msemaji wa jeshi la Haftar lililojipa jina la Jeshi la Taifa la Libya LNA, Ahmed Al-Mesmari amesema katika hotuba iliyotangazwa kwa njia ya televisheni kwamba vikosi vya LNA vimejipanga upya na kuwatawanya wanajeshi wake katika maeneo ya kivita mjini Tripoli. Almaseri amesema vikosi vya LNA vimejiondoa pia katika baadhi ya maeneo yaliyo na watu wengi kuelekea siku kuu ya Eid el-Fitri mwishoni mwa wiki hii. Siku ya Jumatatu, vikosi vinavyoiunga mkono serikali ya maridhiano ya kitaifa inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa vilichukua udhibiti wa uwanja wa ndege wa kijeshi wa Al-Watiya ambao ulikuwa ngome kuu ya vikosi vya Haftar katika mapambano yao ya mwaka mzima kujaribu kutwaa madaraka mjini Tripoli. Kampala. Mwanaharakati mashuhuri nchini Uganda ambaye aliwahi kumwelezea rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni kama jozi la makalio amekamatwa jana Jumatatu wakati akishiriki maandamano dhidi ya hatua za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Kwa mujibu wa msemaji wa polisi Luke Owoyesigyire, mwanaharakati huyo Stella Nyanzi ambaye mwaka uliopita alihukumiwa kifungo cha gerezani kwa kuandika shairi linalomkosoa Rais Museveni alikamatwa na watu wengine wanne wakati wakiandamana katika mji mkuu wa Kampala. Ameliambia shirika la habari la Ujerumani DPA kuwa Stella na wenzake walikuwa wamebeba mabango yanayoashiria kupinga hatua za serikali dhidi ya COVID-19. Serikali ya Uganda imeweka hatua zinazoendelea kama marufuku ya kutembea usiku ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Kisumu. Asasi za serikali kwa kushirikiana na wapiga mbizi binafsi jimboni Siaya, eneo la Nyanza, Kenya, wamefanikiwa kuopoa miili ya watu wawili ambao ni miongoni mwa watu sita waliokufa baada ya kuzama katika mto Nzoia ambao kwa sasa umefurika kutokana na mvua kubwa. Katika tukio la kwanza, kundi la watu watano walikufa wakati wakijipiga picha wakiwa kwenye mashua iliyokwenda kuisaka miili ya watu wawili ambao walikuwa wameripotiwa kusombwa na maji, huku tukio la pili likimuhusisha polisi mmoja anayeaminika kusombwa na mawimbi wakati akioga kwenye mto huo. Naibu kamishna wa eneo la Alego Usonga, Joseph Sawe, amesema ajali hiyo imetokea katika kijiji cha Sango, huku kukiwa na hofu kwamba huenda wahusika wamesombwa hadi ziwa Victoria. Hata hivyo, abiria wengine wanne waliokuwa kwenye mashua hiyo walifanikiwa kujiokoa kwa kuogelea hadi ufuoni na mmoja alipelekwa katika hospitali ya Ambira kwa matibabu. Imeripotiwa kuwa kina cha mto Nzoia kimeongezeka hadi mita 6 baada ya kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko yaliyoacha watu zaidi ya 40,000 wakiwa bila makazi mjini Busia. Geneva. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesifu hatua ya kukamatwa nchini Ufaransa kwa Félicien Kabuga, mmoja wa watoro muhimu wa mwisho wanaotafutwa kwa kuhusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Kabuga mwenye umri wa miaka 84 alikamatwa katika viunga vya mji wa Paris siku ya Jumamosi akiwa alikokuwa akiishi kwa utambulisho wa uongo. Na huo ndo mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.
Na sasa maoni yako msikilizaji.
Katika maoni, Salvatore Karia wa Mwanza, Tanzania, yeye anasema binafsi naona nchi zetu za Afrika Mashariki hatustahili kusambaratisha udugu wetu kwa sababu ya korona. Ni mengi tumeyapitia pamoja, tuache ubaguzi, korona itapita tu. Na Amiri Nyayo wa Kilifi, Kenya, yeye anasema Félicien Kabuga alitafutwa kwa muda mrefu sana, naomba haki itendeke kwa raia wa Rwanda. Ujumbe mwingine ni Wasombi Mtemi, anatokea Singida, yeye anasema Burundi, fanyeni uchaguzi wenu kwa makini na mchukue tahadhari za kujikinga na korona.
Steven Dambila Upombea, Green City, Tanzania, unasema hatua ya kufunga mipaka bila kushirikisha wadau wa pande zote ni changamoto kubwa kwa watumiaji wa mipaka hiyo. Kuna haja nchi zilizofunga mipaka kutazama upya njia sahihi za kudhibiti korona kwa kushirikisha pande zote. Na Kadumbi Kavakule akiwa Bujumbura, Burundi, yeye anasema kila la heri Burundi katika uchaguzi wenu hapo kesho. Samson Teobadi akiwa Dar es Salaam anasema viongozi wa Kenya na Tanzania, malizeni tofauti zenu, maana kufunga mpaka wanaoumia ni raia wanaotegemeana katika upatikanaji wa huduma za kijamii. Ismaili Saki wa Singida, Tanzania, anasema kila la heri raia wa Burundi katika uchaguzi wenu kesho. Kikubwa mchague kiongozi bora na sio bora kiongozi. Oscar Silidion wa Muleba anasema viongozi wa Tanzania na Kenya, kaeni meza moja na majadiliano ili wafanyabiashara wenye bidhaa zinazoharibika haraka wasiingie hasara zaidi. Mbaga Karim naye ujumbe wake umetufikia akizungumzia Burundi, anasema Burundi, uchaguzi uwe huru basi na wa haki, ndio utakaoamua hatima ya uongozi wa taifa lenu. Mwarabu Mweusi wa Mwera kule Unguja, Zanzibar, anasema binafsi anaona hakuna haja ya Kenya na Tanzania kufungiana mipaka, maana sote tunategemeana. Ni jambo la kukaa meza moja na kutatua ili kazi ziendelee. Baraka Erasto wa Geita, Tanzania, anasema Tanzania na Kenya ni kama kaka na mdogo wake. Tafadhalini malizeni tofauti zenu kidiplomasia na kuacha malumbano, hasa katika kipindi hiki cha COVID-19. Msikilizaji, mimi naomba nikamilishe hapo matangazo yetu ya leo. Mimi ni Saumu Mwasimba kwa niaba ya wote tulioshirikiana kukuletea matangazo haya ya tarehe 19 mwezi Mei, nasema shukran sana. Hadi hapo kesho, panapo majaliwa yake Maulana. Kwa heri.
DW idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 12 na kumalizika saa 1 jioni. Tulikuwa hewani kupitia satellite BED R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 201. Matangazo mengine ya Kiswahili yatakuwa hewani kesho asubuhi kupitia Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 201. Kwaherini.
ይህ DW ነው። DW ከመሃል አውሮፓ በየዕለቱ የሚያሰራጨውን ዝግጅት ማሰማት ይጀምራል።
ሰላም ጤና ይስጥልን አድማጮቻችን። ዕለተ ማክሰኞ ግንቦት 11 ቀን 2012 ዓ.ም. ከዶቼ ቬለ DW ሬዲዮ የአንድ ሰዓት የቀጥታ ስርጭታችን እነሆ ጀመረ።